UN yatiwa wasiwasi na Marekani kuipelekea Ukraine risasi zenye urani hafifu. Umoja wa Mataifa umesema umetiwa wasiwasi na tangazo la Wizara ya Ulinzi ya Marekani kwamba Washington itaipelekea Ukraine risasi zenye madini ya urani iliyohafifishwa. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilitangaza Jumatano kwamba Marekani itaipa Ukraine risasi za mizinga zenye madini ya urani hafifu, ikiwa ni sehemu ya shehena mpya ya msaada wenye thamani ya dola milioni 175. Baada ya kuthibitishwa ripoti za kutumwa shehena ya risasi za vifaru zenye urani hafifu, Farhan Haq, naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa, alitangaza kuwa Umoja wa Mataifa umekuwa na wasiwasi kila mara juu ya kutumiwa risasi zenye urani hafifu katika sehemu yoyote ya dunia. Haq alisema, wasiwasi wetu kuhusu utumiwaji wa urani hafifu katika sehemu yoyote ya dunia ni thabiti na ungali upo pale pale. Kabla ya hapo, shirika la habari la Reuters iliripoti kuwa kwa mara ya kwanza utawala wa Joe Biden utaipatia Ukraine risasi zenye urani iliyohafifishwa. Utumiaji wa risasi zenye madini ya urani hafifu ni miongoni mwa masuala yanayopigiwa kelele na wapinzani wake, ukiwemo muungano wa kimataifa wa kupiga marufuku silaha zenye urani. Wametangaza kuwa aina ya silaha ni hatari na husababisha saratani au kuzaliwa watoto wenye ulemavu. Marekani ilitumia kwa wingi risasi zenye urani hafifu katika vita vya Ghuba ya Uajemi kwenye miaka 1990 na 2003. Mnamo mwaka 1999 shirika la kijeshi la NATO nalo pia lilitumia silaha hizo angamizi katika mashambulio dhidi ya Yugoslavia. Uzoefu wa vita umeonyesha kuwa kama yalivyo mabomu ya vishada, risasi zenye urani iliyohafifishwa huua raia zaidi kuliko askari. Kwingineko, Marekani imeipa Ukraine dola bilioni 1. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza msaada wa dola bilioni 1 kwa Ukraine wakati alipofanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev Jumatano. Blinken amekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza msaada huo wa dola bilioni 1 kwa Ukraine. Blinken amesisitiza msimamo wa Marekani kuendelea kuisaidia Ukraine katika vita vya kutaka kuyakomboa maeneo yake kusini na mashariki mwa nchi. Blinken amesema wanaona mafanikio muhimu yanayopatikana sasa katika operesheni ya kukabiliana na vikosi vya Urusi na hii inatia moyo. Blinken ameongeza kusema msaada mpya wa dola bilioni 1 unaojumuisha dola milioni 665.5 za msaada wa kijeshi na kiraia utaimarisha kasi ya operesheni ya kujibu mashambulizi. Awali utawala wa Kremlin ulikosoa ziara ya Blinken kwa hoja kwamba msaada wa Marekani hautaathiri mwenendo wa operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliituhumu Marekani kwa kutaka kuendelea kuiweka Ukraine katika hali ya vita, kupigana vita hivi mpaka raia wa mwisho wa Ukraine. Jeshi la Ukraine limesema linaendelea mbele na operesheni yake kuelekea mji wa mashariki wa Bakhmut ambao ulianguka mikononi mwa vikosi vya Urusi mnamo mwezi Mei na mji wa kusini wa Melitopol unaodhibitiwa na Urusi. Vilevile ni kwambia operation dhidi ya Urusi inajikongoja. Msaada wa Marekani unaofuatia ukosoaji wiki chache zilizopita kwamba operesheni ya kujibu mashambulizi ya Urusi imekuwa ikiendelea kwa mwendo wa kinyonga. Urusi ilisema Jumatano kwamba imeimarisha mbinu zake karibu na mji wa kaskazini magharibi wa Kupiansk ambako imeongoza operesheni ya mapambano kwa wiki kadhaa. Pia ililishambulia kwa ndege zisizo na rubani usiku kucha eneo la Odessa kusini magharibi mwa Ukraine karibu na mpaka na Romania na kuua mtu mmoja. Romania ilitangaza Jumatano kwamba inachunguza mabaki yanayofanana na drone ambayo yaligunduliwa katika himaya yake baada ya kukanusha madai kwamba droni za Urusi zilizotengenezwa na Iran zilianguka na kulipuka katika ardhi ya Romania mwishoni mwa wiki iliyopita. Wizara ya Ulinzi ya Romania imesema uchunguzi wa kiufundi wa mabaki hayo yaliyopatikana karibu na kijiji nje kidogo na bandari ya Ukraine ya Izmail unaendelea. Ukraine ilikabiliwa na shambulizi la Urusi la kutokea angani Jumatano lililowaua watu kiasi 17 katika soko moja mashariki mwa nchi. Shambulizi hilo ambalo Rais Volodymyr Zelensky alilieleza kuwa la maksudi na kinyama lilibua ukosoaji kutoka kwa nchi za Magharibi zikiwemo tuhuma za uhalifu wa kivita. Maroketi yalivurumishwa katikati ya Konstantinivka, mji wenye wakazi karibu 70,000 katika eneo la Donetsk, katika mojawapo ya mashambulizi hatari ya umwagaji damu katika kipindi cha wiki kadhaa, kwa mujibu wa AFP. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nikulete barani Afrika. Kwanza kabisa nikwambie jeshi la Gabon limemwachia huru Ali Bongo na yupo huru kusafiri kwenda nje ya nchi kwa matibabu. Rais wa zamani wa Gabon Ali Bongo Ondimba ameachiliwa katika kifungo cha nyumbani na yuko huru kusafiri kuelekea nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Hayo yameelezwa na jeshi ambalo lilimuondoa kiongozi huyo madarakani mwezi uliopita. Bongo ambaye alikuwa amezuiliwa chini ya kizuizi cha nyumbani tangu mapinduzi ya kijeshi Agosti 30 aling'olewa madarakani muda mfupi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliokosolewa vikali na ambao ungemfanya aongeze kipindi cha utawala wake wa miaka 14 kama rais. Msemaji wa jeshi la Gabon Kanali Ulrich Manfoumbi amesema kwenye taarifa iliyosomwa kwenye TV ya taifa Jumatano kwamba kwa kuzingatia hali yake ya afya, rais wa zamani wa jamhuri Ali Bongo Ondimba yuko huru kuondoka sehemu moja kwenda nyingine. Anaweza ikiwa anataka kusafiri nje ya nchi kwa uchunguzi wa matibabu. Taarifa ya kuachiliwa kwa Bongo kutoka kifungo cha nyumbani ilitiwa saini na Jenerali Brice Clotaire Oligui Nguema ambaye aliapishwa kama mkuu mpya wa serikali ya Gabon siku ya Jumatatu. Oligui ni binamu wa Bongo na aliwahi kuwa mlinzi wa marehemu babake Omar Bongo na aliongoza pia gadi ya jamhuri ya nchi hiyo ambacho ni kikosi maalum cha askari weledi na stadi. Baada ya kula kiapo katika ikulu ya rais siku ya Jumatatu, Oligui alisema wanajeshi wametoa udhibiti wa nchi bila vurugu na watarejesha mamlaka kwa wananchi kwa kuendesha uchaguzi huru na wa kuaminika. Kwingineko ni kwambie Marekani kujadiliana na ICC juu ya uhalifu dhidi ya Putin. Ujumbe wa ngazi za juu wa bunge la Marekani unakutana na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya makosa uhalifu ICC juu ya uhalifu wa kivita dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Ujumbe wa ngazi za juu wa bunge la Marekani unakutana na mwendesha mashtaka huyo mkuu. Kiongozi wa ujumbe huo na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje Michael McCaul amesema atazungumza na mkuu huyo mashtaka wa ICC Karim Khan, ishara ambayo ni ya karibuni ya kuimarisha uhusiano baina ya Washington na ICC. Kulingana na McCaul, watoto 30,000 wameshachukuliwa kutoka kwenye familia zao na kupewa mafunzo nchini Urusi, na Washington inaangazia namna ya kuisaidia mahakama hiyo kukusanya ushahidi zaidi ili kuthibitisha kesi dhidi ya Putin. ICC ilitoa waranti wa kumkamata Putin mnamo mwezi Machi kwa tuhuma za kuwachukua mamia ya watoto nchini Ukraine kinyume cha sheria, ingawa Urusi inakana madai hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Paris imekiri kushindwa kwa sera zake za kikoloni barani Afrika. Hiki ni kichekesho. Mapinduzi mtawalia yaliyotokea katika nchi kadhaa za Kiafrika kama Niger na Gabon, ambayo yamepongezwa na kupokelewa kwa shangwe na wananchi, yamegeuka kuwa harakati kubwa dhidi ya ukoloni mpya na mamboleo wa Ufaransa barani Afrika. Raia wengi wa nchi hizo ambao wamekaribisha mageuzi ya kisiasa katika nchi zao wameunga mkono serikali mpya na kutaka kukatwa uhusiano na Ufaransa na hata kufukuzwa balozi wa nchi hiyo. Kutokana na hali hiyo, Catherine Colonna, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, amekiri rasmi kwamba zama za ukoloni wa nchi hiyo barani Afrika zilipita muda mrefu uliopita na kwamba kwa sasa kumeibuka wimbi la chuki dhidi ya Wafaransa barani Afrika. Ufaransa imekuwepo katika nchi tofauti za Kiafrika kwa karne nyingi kwa visingizio mbalimbali. Jinai za kihistoria za Ufaransa nchini Algeria, ikiwa ni pamoja na mauaji ya wapigania uhuru wa kufanya majaribio ya nyuklia kwa kutumia wakazi wa baadhi ya maeneo ya Algeria kama mapanya wa maabara, ni uhalifu mkubwa ambao kamwe hauwezi kusahaulika. Ijapokuwa raia wa nchi mbalimbali za bara la Afrika waliweza kujiondoa kwenye makucha ya ukoloni wa Ufaransa kwa mapambano ya muda mrefu ya kupigania uhuru, lakini utajiri na hadhi ya bara hilo haikuwa jambo ambalo Wafaransa wangeweza kulifumbia macho kirahisi. Utajiri wa madini ya urani, dhahabu, almasi na kadhalika, na nafasi nzuri ya kijiografia ya nchi nyingi za Afrika vimeifanya Ufaransa itazame upya mbinu zake za kikoloni na kupanga sera mpya kuhusu masuala yake ya kisiasa na kiuchumi barani Afrika, kulinda usalama na mapambano dhidi ya vikundi vya kigaidi, misaada ya kiuchumi kupitia njia ya kutoa mikopo ya muda mrefu, kuanzisha kambi na vituo vya mafunzo ya kijeshi kwa askari wa nchi tofauti za Afrika, na pia msaada wa kisiasa wa nyuma ya pazia kwa baadhi ya viongozi vibaraka wa nchi mbalimbali za bara la Afrika ni miongoni mwa sera na mambo yaliyotumiwa na Ufaransa katika miongo ya hivi karibuni kwa ajili ya kuimarisha uwepo na ushawishi wake katika nchi za bara hilo. Ripoti zilizochapishwa zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya fueli ya urani inayohitajika katika vinu vya nyuklia vya Ufaransa inatoka kwenye migodi ya uranium katika nchi kama Niger, Pia kampuni za Ufaransa zina hisa kwenye makampuni mengi ya kiuchumi katika nchi tofauti za Kiafrika. Kwa maneno mengine ni kwamba Ufaransa inapata dhahabu yake kutoka Guinea, uranium kutoka Niger, mafuta kutoka Gabon, chuma cha kutengeneza magari kutoka Mauritania, mbao kutoka Kongo na hata wanariadha wake wanaoshinda medali za michezo ya kimataifa kutoka kwenye makoloni yake ya zamani. Scott Ritter, afisa wa zamani wa ujasusi wa Marekani, anasema kuhusiana na suala hili kwamba mapinduzi yanayotokea katika nchi za Afrika ni tishio kubwa kwa Ufaransa. Paris ina uhusiano mpana na nchi za Kiafrika na kukata uhusiano huo kutakuwa na athari mbaya sana kwa uchumi wa Ufaransa. Inaonekana kwamba Paris inapaswa kusubiri mustakabali mbaya kutokana na hasira ya Waafrika kwa sera ya Ufaransa ya baada ya ukoloni. Wakati huo huo, ripoti ya hivi karibuni ya kituo cha mafunzo ya kimkakati ya Afrika kuhusu matokeo ya uingiliaji kati wa kigeni katika bara la Afrika pia inaonyesha kuwa uwepo wa askari wa Ufaransa barani Afrika sio tu kwamba haukuweza kupunguza na kudhibiti ugaidi katika bara hilo, bali pia harakati za kigaidi zimeongezeka kwa 70% barani humo. Inaonekana kwamba kwa sasa kumeibuka kizazi kipya katika nchi za Kiafrika ambacho kwa mara nyingine tena na kwa uangalifu kimesimama kukabiliana na ukoloni mamboleo wa Ufaransa kwa kutegemea ushirikiano wa kikanda na kuamini nguvu na uwezo wao wenyewe. Kizazi hiki hakistahimili tena uwepo viongozi tegemezi na vibaraka na kinataka uhuru halisi na kujitawala. Ijapokuwa haionekani kwamba Ufaransa itasalimu amri kwa matakwa ya watu wa Afrika, lakini hapana shaka kuwa mwamko na harakati ya sasa inaweza kuwa hapana na upinzani mkubwa dhidi ya vitendo na sera za Paris barani Afrika. Kwa maneno mengine ni kuwa Afrika haitaki kuwa tena uwanja wa kujifaragua wa Ufaransa wala kibubusa cha Ufaransa. Hebu sikiliza haya maneno ya mwamba kutoka Tanzania, JPM alizungumza haya na wana wa Afrika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram, TikTok kwa jina la Rich Voice Official. Asante.